Sasa limeongezeka maradhi mengine ambayo ni homa ya ini B na C. Ujumbe wangu kwa Wazanzibari kwamba maradhi haya yapo na yanatisha.
Kutokana na mlipuko wa magonjwa yanayoibuka siku hadi siku, jamii imeshauriwa kuwa na tamaduni za kwenda kupima afya zao mara kwa mara. Akizungumza kabla ya kufungua semina kwa viongozi ya kujikinga na maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi na virusi vya homa ya ini, Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mohamed Ahmada Salum amesema kuwa matarajio yake kwa viongozi hao wanaopewa elimu ni kuona wanatoa elimu kwa familia zao na jamii kwa ujumla juu ya kujikinga na maradhi hayo.
Linatakiwa hili swala liwe ni wajibu la kutekelezwa katika kila wizara kuhakikisha kwamba wanapewa elimu inayohusiana na ukimwi, ili baadaye sasa tunapokaa kwa pamoja tunaona kwamba wale wafanyakazi wameelimika na ile elimu na baadaye wanaweza kuifaidisha kwa jamii yao, familia zao na vile vile kwa wengine ambao hawajapata elimu.
Dr. Sania Shafi kutoka kitengo shirikishi cha ukimwi, kifua kikuu, ukoma na homa ya ini anaeleza namna gani walivyojipanga juu ya utoaji elimu juu ya maambukizi haya.
Sasa nguvu kubwa za mapambano zinaanza na mimi na wewe, sio serikali. Serikali inatuunga mkono sisi. Kwa nini? Inabidi tutafute elimu kuhusiana na homa ya ini B na C na ukimwi. Baada ya kupata elimu, silaha kubwa ya mapambano ni kinga. Kwa hiyo njia zote zile ambazo mtu anaweza kupata maambukizi ya VVU, anaweza kupata maambukizi ya homa ya ini B na C. Kwa hiyo tuzitumie njia hizo kwa kujikinga.
KTV ilizungumza na waliohudhuria katika mafunzo hayo na kutueleza lengo kubwa la mafunzo hayo kwa viongozi pamoja na kutoa wito.
Lengo ni kwanza viongozi kupata awareness kwamba wafahamu maambukizi ya virusi vya ukimwi bado yapo na uzito ni ule ule, lakini vile vile tupate elimu kwa sababu mimi ni mmoja kati ya washiriki kuhusu homa ya ini na ukubwa wake kama ambavyo tunafahamu. Watoa mada watatueleza zaidi.
Wito ni kwamba baada ya kupata mafunzo haya, kwanza wachukue wayafanyie kazi, lakini vile vile wajue kwamba kuna kundi kubwa ambalo bado halijapata mafunzo kama haya katika sehemu za kazi. Kwa hivyo waweze kuwasaidia na wenzao, lakini vile vile waweze kusaidia na familia pamoja na jamii kwa ujumla pale ambapo wanapokaa.
Hayo ni mafunzo kwa viongozi kutoka taasisi mbalimbali yameandaliwa na Mamlaka ya Viwanja vya Ndege Zanzibar, mada zikiwa ni ushuhuda, thamani, elimu na athari za virusi vya ukimwi na virusi vya homa ya ini pamoja na rushwa ya ngono.